Mzuri sana.
Kwa majina yangu ni Hamisi, natokea Taveta. Hapa nimeletwa na shida moja kuhusu ushirikina. Mimi naishi pale Taveta boda Holili, na mimi ninavyokuambia sasa hii natafutwa, nimepostiwa kila mahali
Kwa nini
ya kufanya, nachukua madawa, marafiki zangu ndo wanaiba.
unawapa madawa?
Nachukua madawa hapo Himo, hapo mahali kunaitwa Himo, kama unajua Himo,
Madawa ya
ya kutokuonekana mimi kuingia kwa nyumba ya mtu.
huwa mnapewa,
Nanunua
unatoa wapi?
hapo Himo, mahali kunaitwa, kwa klabu inaitwa Kilacha.
Club.
Inaitwa Kilacha.
Club inauza madawa hayo?
Kilacha hapo Himo.
No. Anayewauzia ni nani?
Ni mzee.
Ni mzee mchawi
Ndio. Ndio.
ndiye anawauzia.
Ndio.
Akishawapatia
Akishanipa nampatia 10,000 ya Kenya, hiyo ni 200,000 ya Tanzania. Akishanipatia nikiingia nayo Taveta, kuta nimeingia kwa nyumba mtu nachukua vitu napeleka Arusha, Dodoma naenda kuuza. Sasa
unaingia Kenya,
sababu mimi nakaa Kenya.
unaiba vitu Kenya, unavuka nayo, hauonekani kwa boda,
Ndio. Ndio. Hawezi niona.
umezibeba,
Ndio, niko na pikipiki.
unaendesha pikipiki, unavuka boda,
Ndio, nasimama, nasimamisha pikipiki.
unasimama
Nasimama, uli pale huwezi vuka na pikipiki ukitembea nayo mpaka usimame uisukume. Nasukuma na napita na naenda na nitarudi.
Mapolisi hawakuoni.
Hapana. Kwa sasa hii mimi sina wazazi, mimi nimelelewa na nyanya. Na kwa sasa hii niliambiwa ni sababu nimpatiwe wiki moja nikamilishe mchezo kumlaza nyanyangu kaburini.
Nani alikupa wiki moja?
Huyo mzee.
Huyo mzee.
Ndio.
Kwa nini?
Sababu
Ulimkosea wapi?
kuna wenzangu anakaa Taveta kijana.
Ana?
Anakaa Taveta kijana. Huyo ndo anatoa sadaka. Lakini mimi nilishindwa. Nimeshindwa.
Sadaka gani tena? Si ulishampa 10,000?
Hapana. Kuna mahali huwa tunaenda saa zingine huwa tunapatiwa nguvu. Sababu sasa mimi nimeshindwa kabisa.
Nguvu za kufanya nini?
Na kuniona kabisa, hata maskari wananitafuta. Hawezi niona, lakini nimefika mahali nimeshindwa. Nimekuja hapa kwako kama kunishikia waje wanishikie hapa. Sababu nimeshindwa, nimeamua nibadilishe maisha yangu.
Sasa anataka sadaka aina gani?
Damu.
Damu.
Nitakana damu nyanyangu mimi ndo
Anataka umtolee nyanya.
nimtolee nyanya na nimeshindwa.
Umeshindwa kumtoa nyanya.
Nimeshindwa sababu huyo ndo mzazi wangu kabisa.
So anakwambia kwa vile umeshindwa kupeana nyanya, umebakisha wiki moja.
Wiki moja hata Taveta sasa hii nasubiri niuawe mimi, niuawe na watu
Na wanakujua sasa.
wananijua na nimepostiwa kila mahali, hata natafutwa na maskari.
Umepostiwa wapi? Kwa mtandao wapi?
Nimepostiwa sababu mimi nilikuwa nyanyangu mimi nimpoteze na nipate pesa na nikuwe kazi yangu nafanya, lakini nilishindwa sababu ule nyanya kama kweli angeamua kunitupa, sababu mimi wazazi wangu sijawaona.
Hujawahi ona mama na baba na hauwajui.
Sijawaona. Sija kabisa.
Ulisoma
Nilisoma Timbila High School.
ukafika high school,
Ndio hapo Timbila High School Taveta.
ulimaliza.
Ndio ngakuwa na C minor 2022 ndio nilimaliza. Kumaliza 2022 nikaingia, sababu pale niko boda na mimi nimelelewa katika umaskini sana. Huyo rafiki yangu Taveta hakuna magari, hakuna nyumba.
Rafiki yako ako na miaka mingapi umri wake?
Ana 20 years.
Na ako na manyumba na magari na ako na 20 years.
Ndio. Ndio. 20 years.
Akiwa anafanya kazi gani?
Yeye sana yake ni anafikisha Maethiopia, anapeleka mpaka South Africa.
Anatumia hizi hizi nguvu.
Nguvu.
Mimi ndo niliweka, lakini mpaka ngaja nikapata ajali hapa Voi Caltex, nikafanyiwa CT scan ya kichwa. Ajali yangu hata watu wa familia hawakuielewa, sababu sikuumia kabisa mwili, lakini kichwa iligusa ndani. Nikapelekwa kwa mashine, nikapelekwa, nikaletwa Mombasa, nikalazwa Moi, Voi, nikapelekwa Nairobi. Lakini mamua nikuja hapa unisaidie.
Haujawahi iba na kitu kingine, unaiba tu kwa kujificha.
Ndio.
Mumeibia watu wangapi?
Ni wengi sana, sababu Taveta mimi sasa Taveta siwezi ingia mchana, mimi natembea usiku. Siwezi ingia mchana Taveta,
Na uko na miaka mingapi?
Mimi niko na 18.
18.
Ndio.
Na umeiba kwa miaka mingapi?
Sasa ni kwa miaka minne.
4.
Minne ndio.
Ulianza ukiwa na miaka mingapi? 14.
Ndio.
Ulianza ukiwa uko shuleni?
Nilianza nikiwa shuleni, sababu mimi nilikuwa sana sana shuleni nilikuwa sifiki sana sana.
Haufiki shule?
Sifiki sana sababu niko na pesa. Naenda Tanzania, nalala guest Tanzania sababu niko na pesa.
Wale unawauzia Tanzania hawaulizi swali?
Hapana. Sababu wale ni broker.
Wao wanajua nyinyi ni wezi.
Wanajua, na pia wale pia wao wanatumia madawa sababu wanakinunua pia wapate faida. Sababu
mkiingia kwa nyumba mnaingia na wapi?
Mimi naweza pita kwa mlango ama kwa kona.
Si imefungwa?
Mimi naweza pita.
Mlango imefungwa na wewe unaingia.
Na nitapita.
Ama kwa kona.
Ama kwa kona.
Unaiba vitu.
Na nachukua. Ukiwa hapo hapo. Ukiwa hapo hapo.
Ikiwa nimeketi
hapo hapo.
Sasa unachukua, kama unachukua TV unachukuaje?
Kama ile pale. Wewe kama TV yako umeiwasha, unaangalia news saa moja kama Citizen. Mimi nitakuachia picha pale. Lakini itaenda.
Hakuna TV.
Hakuna, lakini nitakupambaza macho yako. Na nitatoka tu. Naomba unisaidie
Utasaidika, nitakusaidia leo.
Sababu kila mahali nimepostiwa picha yangu Taveta siwezi fika.
Haina neno. Wewe si wa kwanza na hutakuwa wa mwisho. Maana damu ya Yesu Kristo ikikuweka huru, umewekwa huru kweli kweli. Mtu anaangalia TV.
Ndio.
Na unaingia na hakuoni.
Ndio, naweza chukua kile kitu nataka sababu najua zile nguvu natumia zinagharimu pesa mingi sana kuzipata. Nitoke Taveta niende Moshi. Nikifika Moshi kuna mzee mmoja anaitwa Mohamed Juma. Huyo sana sana vijana wengi sana wa Taveta, vijana wengi sana huwa wanatoa kafara sana wazazi wao. Lakini mimi pastor nimeshindwa.
Hizi vifo viko kwa familia, watu wanakufa.
Si halali. Ni sisi vijana tunataka pesa. Ni sisi vijana tunataka pesa sababu sisi vijana hatuwezi kaa bila pesa, na pesa ziko za haraka. Sababu tunaona Pesa ziko za haraka.
pesa ziko za haraka. Na hamwezi kaa bila pesa.
Hatuwezi kaa bila pesa sababu sisi vijana Tanzania sana sisi ndio imetupatia pesa sana, sababu Mtanzania akishaona pesa ya Kenya anaona iko mingi. Ndio sababu mimi naomba unisaidie badilishe maisha yangu na niokoke, sababu kitu nimefanya.
Vijana wanaua wazazi wao.
Vijana wanaua vijana sababu Taveta, na kuhakikishia Taveta unapata kijana kama mimi nilikuwa washasema mimi ni Freemason kijana Taveta. Sababu mimi nilinunua gari ya Tanzania.
Wewe na miaka 18.
Nilinunua Harrier, kaja nikaiuza tena. Nilinunua Harrier Tanzania kwa shilingi milioni 1 ya Kenya hapo Moshi.
Ukaendesha?
Ilikuwa ni automatic.
Uko na driving license?
Hapana.
Polisi,
Polisi mimi ukipata ukinisimamisha traffic napata shilingi 10,000 ya Tanzania, huku ni 500 ya Kenya. Hanulizi kitu.
insurance uko nayo?
Hapana.
Driving license hauna, insurance hauna, na uko na gari
Sina. Sina kabisa.
na unajua kuendesha
Ndio automatic, nilichukua automatic. Nilikaa nao, nilifika nao nyumbani siku ya kwanza. Kuna mjomba wangu pia yeye mwenyewe, yeye pia ni mshirikina, pia yeye ni mwanachama wa Freemason. Lakini yeye pale mtaani walinishangaa sana kuniona mimi kijana mdogo kuna gari, wakauliza nimeiba, nikamwambia hapana. Siko na logbook ya gari ndio hii nimechukua na pesa Tanzania. Sijakana hata wiki mbili nikaiuza tena Tanzania. Nikauza 800,000 bei ya kutupa.
Ya Kenya.
Ndio.
Pesa ukapeleka wapi?
Natumia tu kwa starehe
Starehe gani?
za ulevi. Nakaa kwa lodge, kwa guest hizi. Nasafiri naenda Zanzibar, narudi, nakuta na Zanzibar mara 4 kwa wiki, nasafiri tu, natumia pesa sababu sitaki kujua.
Unasafiri tu.
Safiri, panda ndege sababu pesa niko nayo mimi.
Ndege wajua kupanda?
Nikifika pale, sababu nikitoka Moshi mpaka Dar, hiyo nimeshikilia 40,000. Nikifika pale mimi sina passport. Nalipa. Nikishalipa pale mimi nasubiri. Unajua kuna mtu pale unaelezewa ndege ina saa ngapi? Nasubiri. Sasa nakuta
Unapandaje na una passport? Uko?
nalipa, kuna zile za kulipa.
Oh.
Unalipa hizi za private unalipa. Nalipa pesa.
Kitambulisho uko nacho?
Sina, sikuchukua bado.
Birth certificate.
Niko nayo.
So hawakuulizi unaenda wapi?
Hapana, sababu pale Tanzania nikiwa na hii siwezi ulizwa kitu. Sababu mimi natumia pesa. Sababu ukishampatia 2,000 ya Kenya, iko kia anaiona ni mingi, 40,000 anaona ni mingi. Ukishampa 5,000 ya Kenya, akona 100,000 kwa siku, ameingiza 100,000 kwa siku. Juzi wakanishika hapo Moshi. Ilikuwa ni hii wiki iliyoisha. Walinishika Moshi. Hapo Moshi police station, Majengo police station, Majengo police station Moshi. Walinishika nikatoa 200,000 ya Kenya.
200,000 ya Kenya.
Walinishika na pikipiki ya Kenya, nilikuwa naivusha nikaenda nikaiuzie Arusha. Kunishika nikapata 200,000 ya Kenya, wakaniachia.
Na ile pikipiki kaenda wapi?
Pikipiki niliuza hapa Moshi. Hapa kama unajua nyuma.
Wale kuachia hiyo hiyo pikipiki.
Walinipa sababu nilitoa pesa. Sababu nilipelekwa Majengo police station. Sikuingia ndani. Nilikaa kwa gari, kwa cruiser, nikawapatia pesa.
Ulikaa kwa gari ya
Kwa hii cruiser zao hizi. Sababu siku walinizungusha sababu walikuwa wanajua nilikuwa na pesa. Nikawapatia pesa nikarudi paka hapa, kama unajua hapa Moshi, kama hujaingia Moshi hapa Majengo. Pikipiki nikaenda nikaiuzia hapo. Sasa kati nikarudi
pikipiki ukauza pesa ngapi ya Kenya?
niliuza 45,000 ya Kenya.
Ya Kenya. Uliibaje hiyo?
Hiyo nilichukua tu, ilikuwa mzee mmoja hapo Taveta. Niliingia usiku sana. Kama ilikuwa kama saa inaelekea saa 3 inaelekea saa 4. Alikuwa kwa hapo hapo ana swali hii Rosali. Nikapita nikaenda kwa bagi yake nikachukua shilingi 15,000 zilikuwa kwa bagi.
Akiwa hapo
Kwa hapo hapo sitting room ameketi
kwa sitting room.
anaswali hii Rosali sababu ni Mkatoliki. Nikapita. Lakini kupita pale
Hakuoni.
hanioni sababu mimi na maombi mwili wangu haitaki.
Wewe na maombi ya muelewani.
Mwili wangu haitaki. Sasa nilifanya juu chini nikapita pale. Sababu pale nilifika saa 1 alikuwa namuona.
Inakuwaje ile maombi haikuwa inakufanya chochote?
Inanifanya, lakini inanifanya pale mahali anaweza niona, yani anaweza niona, lakini mimi nikitumia ule uwezo wangu wa juu hawezi niona mahali padogo, nikikosea mahali hataniona. Lakini hiyo siku hata watu wananiona kwa TV sasa hapa Taveta, hata ukiuliza sasa Taveta police station pikipiki mbili zilipotea, mimi ndo nilichukua bila kuonekana. Sasa hivi tunavyoongea
Kwa police station. Ukachukua ndani ya police station.
nilichukua pikipiki mbili police station, pia kwa hiyo mzee nikachukua moja.
Oh. Ukishaibia polisi sasa polisi anarudi. Yaani pikipiki zimeshikwa ziko police station.
Ndio.
Funguo ulitoa wapi?
Mimi sichukue na ufunguo, sichukue.
Ulichukua na nini?
Sababu mimi niko na kuna bagi yangu moja iko na ufunguo ya kila aina, ya kila aina. Sababu nikichukua pikipiki najua niko na ufunguo wake na nitaupata tu.
Uko na ufunguo wa kila aina.
Ndio Taveta, huko Taveta.
Hii bagi huwa inaonekana.
Mimi nikivaa, lakini iko nyumbani.
Na unaweza kuibia mtu aliye na nguvu za Mungu.
Kama siwezi, kama mimi siwezi, kama wewe siwezi.
Ha? Kama kwa nini?
Hapana,
Kwa nini huwezi?
hapana.
Kwa nini hapana? Nini huwa inafanyika?
Mpaka nitoe sadaka,
Mpaka uende utoe sadaka.
mpaka nitoe sadaka
Kiwango gani?
cha juu sana. Labda nimeweka watu wawili, sababu watu tunatoka sana sana, vijana wengi sana sana wa Taveta wameshikana na Voi, Manyani, wao wanaenda mahali kama unajua Iringa, Tanzania Iringa. Tukishafika Iringa kuna baa moja inaitwa inajiita 3D Iringa. Ni mpya, ilifunguliwa, ni mpya ya vijana. Wote tunakutana pale na iko na ground chini. Hasa unakuta kama mimi nikishaenda pale kuna zile sign wote unaoneshana.
Mko na signs.
Sign zetu wote unaoneshana, sababu unajua mimi nilikuwa niko ile level ndogo sana. Sababu nilifikia mahali mimi niko na dada wawili, mmoja kwa hapa Malindi, mwingine kwa Taveta. Kile mimi nilikuwa nakitaka ni dadangu nimuondoe, nilikuwa na pesa, lakini nimeshindwa.
Kwa nini umeshindwa?
Nimeshindwa, nimeshindwa sababu ninapoenda kufanya ama ninapoamua nakuta kitu kimenizuia, ananiambia hapana.
Kivipi?
Sasa kuta wale marafiki zangu niko nao tunakosana nao, nakuta sina pesa, mifuko yangu natembea usiku kwa barabara peke yangu.
Sasa nakuuliza,
Ndio.
kwa hii chama chenu huwa watu wako na levels.
Yeah. Iko sababu unajua sasa hivi vijana sasa hivi tunatumia rings kukamata watu, rings
Hizi rings nyingi ni za kukamata watu.
hizi za kutafuta pesa, za pesa.
Ni za pesa hizi.
Kama sisi vijana sisi ni pesa, sababu unajua unaweza kuwa na tatu, moja ni ya kafara, lazima tu sacrifice, lazima hiyo.
Moja ni ya kafara.
Unakuta kuna ule mmoja amepangiwa, anaweza toa mnyama pale, wanaangalia nyota yako. Kwa kifupi, pale ni nyota wanaangalia.
Wapi?
Ukishaingia pale ni nyota wanaangalia, nyota yako.
Kwa huyo kiongozi wenu anaangalia nyota yako.
Nyota yako wanategemea. Kuna wale wamepatiwa mbuzi,
Mbuzi afanye nini?
wanyama sacrifice kila miezi sita, kila miezi sita.
Oh, anatoa.
Sasa unakuta kuna wale tamaa iko mbele, unakuta unamtoa mzazi wako, unatoa mzazi ndio ufaidike,
Oh, sacrifice hazitoshani kwa nguvu.
hazitoshani.
Ukitoa sacrifice ya juu inakuletea faida ya juu.
Ndio faida ya juu.
Ukitoa mzazi mwanadamu,
Binadamu uko juu sana, uko juu sana.
Wengine bado wanatoa mbuzi.
Mbuzi, ng'ombe, na kwa masharti, na kuna msimu wake pia. Kuna msimu wake. Sababu mimi Taveta wananishangaa sana. Wamenizunguka sana kunitafuta wanishike waniue, lakini wameshindwa.
Hawakuoni.
Hawanioni, wameshindwa. Hata naongea kwa TV sasa wananiona, lakini wameshindwa kabisa kuniua, wameshindwa. Wanafika nyumbani pale wakiwa wengi sana.
Ngoja. Okay. Wakifika nyumbani wakiwa wengi
Wanafika nyumbani pale mimi ninawaona. Na niko pale na ninawaona. Wanakuja wananiambia nyanyangu, huyu kijana wako unamficha, lakini ipo siku tu ataingia na 18.
na hivi unawaona tu.
Na nawaona hata juzi walikuja, nilikuwa niko pale nyumbani hapo nje.
Nyanya yako saa hizo anakuona?
Nyangu hapa ananiona hivi tu.
No, wakati ule wamekuja kushika
Nyangu nishaingia pale. Siwezi ingia na geti mimi.
au ingine geti.
Hapana, siwezi fungua geti.
Kwa nini?
Mimi nitavuka tu, najua vile nitatoka.
Unaingia na wapi?
Mimi ndo najua.
Ndio hiyo, unaingia na wapi?
Kwa kuona.
Hauingiangi na geti.
Hapana.
Kona.
Ndio.
Na kutoka ni kona.
Ndio, sababu unajua wakati mimi ndo ninaamua, najiamulia. Na mimi ndo najiamulia mwenyewe vile nataka. Sababu unajua Taveta tunajuana sasa hivi tuko 85.
Vijana.
Yani 85. 85 yenye wameingia kushirikiana kutoka Taveta tu Iringa, Arusha, Dodoma, Changamwe huko, Rombo, vijana wengi sana.
Yaani hao ni vijana wa Taveta peke yake ama ni wa huko mpaka Ni 85.
Taveta peke yake. 85.
Ambao wako kwa hiyo chama.
Kwa vitengo tofauti tofauti.
Vitengo?
Tofauti tofauti.
Unamaanisha nini?
Yaani kile kitengo chako kama vile mimi ile tamaa yangu mimi nisingekuwa hapo kwako sahihi. Sababu mimi nilikuwa nataka pesa mingi, nilikuwa nataka pesa, nishike pesa. Kama huyu rafiki yangu huyu wa kwanza, huyu anakuambia kuna magari, ako na gari, ako na nyumba, na watu wanamwambia ni Freemason. Huwa yani Taveta mzima wanamjua yeye ni mshirikina. Si mtu eti amjui. Lakini Taveta wanamjua ni mshirikina.
Lakini ako na mali, anaenda mpaka South Africa.
Ako na mali, Anaenda South Africa.
Na nyinyi mkisafiri mnatumia nini?
Usafiri tu wa kawaida.
Oh, gari tu.
Kwa gari. Hata kama huyu mwenzangu huyu, yeye hawezi tumia gari. Hawezi. Hawezi.
Yeye anatumia nini?
Nguvu.
Nguvu.
Nguvu. Mimi ndo naweza tumia gari sababu mimi ile level yangu tunasema kufika ile level mpaka nilaze mtu kaburini lazima. Hiyo ni lazima. Siwezi danganya. Hiyo ni lazima.
Na zile pikipiki uliiba kwa polisi uliuza?
Ndio, nilichukua.
Uliendeshaje pikipiki mbili?
Nilichukua kwa ya kwanza nikatoka nayo. Nikapeleka mpaka mahali kunaitwa Mwatate. Kufika Mwatate, hiyo moja ilipelekwa kwa gari ikaenda Mwatate. Ilikuwa iko na oda.
Oh, kuna ile iko na oda.
Ya pili nikapeleka Himo.
Zikaenda hivyo. Wakati unaingia kwa police station hawako mapolisi?
Wako pale nje pale kwa ubii, wako kwa ubii. Na hutaniona kabisa, hauwezi uniona. Hauwezi kabisa.
Wako hapo nje hata kwa gate. Na unapita na pikipiki.
Natoka nao kabisa, nikisukuma ama niwashe nipande.
Uwashe. Kwani hawasikii na nguruma?
Naweza washa. Hapana.
Watakuja kujuaje pikipiki hakuna? Watakuja kujua baada ya muda gani?
Sasa hii hawajajua. Hawajajua, lakini ya huyu mzee wapo kwa hapa mtaani kwetu. Yes, kaigo yake nilichukua. Nishajulikana ni mimi hapa. Nimejulikana hapa mtaani.
Lakini wale mapolisi washajua kwamba pikipiki zimeenda?
Bado. Kwa sababu vile ziko mingi.
Wakiangalia hawaoni.
Ziko mingi pale. Na zile zimeharibika. Pale ziko mingi sana. Taveta police station ziko mingi sana.
Na wewe unachukua ile imeharibika ama ile iko sawa?
Mpya kabisa.
Na yule mzee sasa amejua ni wewe.
Ndio. Sababu hata Taveta mimi niko wanted kabisa, siwezi fika. Siwezi fika kabisa.
Wakati ulikuwa unakuja huku, huyo mzee hakukwambia usiende kwa Pastor Ezekiel?
Hapana, sababu mimi sikufika Tanzania, sikuenda. Mimi hata nilikuwa hata sina ile yani hata gari ya kupanda pesa ya kukuja huku nilikuwa hata sina. Nikatoka huo usiku wa jana Jumamosi saa 1 ndio niliingia pale mtaani usiku, sababu siwezi ingia mchana.
Hauwezi tembea mchana.
Siwezi tembea, mimi natembea usiku barabara mpaka kukuche. Kukucha niingie Tanzania, naenda nikalale huko.
Haulali.
Siwezi lala. Kulala kwangu si rahisi.
So ukaingia mtaani
Nikaingia usiku. Kuingia mtaani usiku jana. Nikaenda nyumbani. Nyumbani kulikuwa kumetulia. Wala watu kama kwa kuna ile sungusungu wale watu wa mamboa, sababu mimi wale nyangu alibidi aseme ukweli, mimi naingia nyumbani sana za usiku. Lakini mimi nilirudisha cha nifanye saa 1. Hiyo saa za usiku watasubiri mpaka wachoke.
mpaka wachoke.
Mimi nikaingia saa 1. Nikachukua shilingi 1000 ya nyanya, shilingi 1300.
Ya nani? Hakujua.
Hakujua, nikatoka.
Hakukuona.
Hakuniona sababu alikuwa ako huko jikoni. Sababu ilikuwa wakati ilikuwa sina kile kitu cha kufanya mpaka asinione. Ilikuwa yani anaweza niona free kabisa, anaweza niona. Kwa anaweza niona, lakini hiyo saa mimi ndio nilimtega
Sasa hizi nguvu huwa mnaweka wapi?
kwa mikono, hata kwa macho, hata kwa sana sana kwa mikono, kwa rings.
Kwa macho. Wewe hauna rings.
Niko nazo, ziko nyumbani.
Mnapewa kwa masharti.
Ndio nategemea.
Inategemea nini?
Unakuta nimepatiwa moja ama mbili. Hiyo moja ina maana yake. Nikifanya ujinga tu hivi, lazima tu watajua, na lazima atajua, na lazima nitapatiwa punishment. Yaani najua siwezi ifanya.
Punishment ambayo hauwezi fanya.
Siwezi ifanya.
Kama gani?
Kupatia damu familia yako, ule mtu unayempenda kwa roho yako mwenyewe.
Kwa nini shetani anapendanga kuchukua watu ambao watu wanapenda?
Kama unaona hii vile natetemeka hii hivi.
Hiyo ni
Hii mikono hii. Sababu sijazivaa, nimezitoa.
Sasa hauna nguvu.
Sina, sababu naona natetemeka. Hii mikono natetemeka.
Ukizi
Zangu zilikuwa tatu.
tatu.
Sababu unajua na vidole vinatetemeka. Sababu napoongea na wewe hivi sijioni kama ni mimi kabisa.
Kwa nini?
Si mimi kabisa, sababu unajua si mimi.
Kwa nini si wewe?
Si mimi.
Nani anaongea?
Si mimi, sababu nimeona kifo na macho.
Wapi?
Sababu hata hapo mtaani na kwangu mimi kushirikiana ilikuwa mimi ndo nitoke. Nijitoe mimi.
Uliambiwa ujitoe?
Mimi ilikuwa mahali ifikie ni mimi hapa nijitoe.
O, uliamua ujitoe?
Ilikuwa ifikie ni mimi hapa nijiondoe, sababu unajua madada zangu siwezi watoa.
Hao wazee hawajawahi kuambia msiende kwa Ezekiel.
Hawajawahi, sababu mimi
Nikienda Tanzania juzi mlikuwa mnajua?
hata pale mahali ulikuwa kwa crusade mimi nilikuwa niko hapo. Hata pale mahali ulikuwa unaomba sisi tulikuwa tuko hapo.
Nyinyi hapo.
Tulikuwa kwa crusade. Nilifika pale nikaondoka. Nilifika kaondoka.
Ndio.
Kwa nini mlikuja?
Sababu mimi nilikuwa sababu mimi nakutafuta sana unisaidie. Nilikuwa nashindwa. Nashindwa kabisa, nashindwa.
Kwa hivyo yatakana ukufe lini?
Hapo bado sijajua, sababu najua
Yule mzee alisema yatakana ukufe, umebakisha siku ngapi?
sikukufa. Nijue cha kufanya mimi.
Ha?
Nijue cha kufanya nirudishe.
Ulipewa muda wa kufanya.
Nipewa muda, sababu muda wangu mimi madada zangu sasa wananisikia hapa. Hawajui mimi nilikuwa nachokifanya mimi, walikuwa hawajui. Pesa nilikuwa nawapa, lakini hawajui pesa inatoka wapi.
Hawajui.
Pesa inatoka wapi?
Leo ndio wanasikia.
Leo ndo wanasikia, sababu hao ndo madada zangu. Mimi ndo wa mwisho kwetu. Mimi ndo wa mwisho kwetu. Sisi tuko watatu. Lakini pia wameishi maisha ya starehe kupitia kwangu, lakini hawajailala njaa, hata hawajaisema hata wamekosa mavazi hivyo, na pesa wanapata.
Kuna kitu kingine mmefanya ambao watu hawajui?
Hapana.
Hakuna uchawi Kenya mkaenda Tanzania.
Uchawi Kenya huko hatukatai, na pia ushirikina Kenya huko, na ushirikina wa Kenya huo tunasema hautaki maskini,
Hautaki maskini.
hautaki maskini. Ushirikina wa Kenya, Freemason, Illuminati, Devil Worshipper, hautaki maskini, hautaki umaskini. Unataka uwe na biashara yako, biashara, unataka mtu mwenye unaweza na biashara.
Mshawahi kutumwa kutafuta nyota za wengine?
Hapana, kuna huyo mmoja rafiki yangu wapo Taveta, huo kazi yake ndio hiyo. Hiyo kazi yake ndio hiyo.
Kuchukua nyota za watu.
Za wanawake. Sababu analala na wanawake karibia 10 kwa siku.
Akilala na mwanamke ameenda na nyota yake.
Ndio.
Bora amelala naye.
Amelala naye, na ajalishi atamlipa pesa ngapi.
Atamlipa pesa.
Ajalishi atamlipa pesa ngapi, ile pesa anayoitaka atampa. Lakini lazima akamilishe. Lazima apeleke.
Hiyo ndio anapelekea huko.
Lazima apeleke.
Anachukua nyota ya mtu anapelekea yule mzee.
Lazima upeleke. Sababu unajua ni kazi yako.
Kuchukua nyota za watu.
Hiyo ni kazi yake. Pale inategemea ushirikina, unategemea vile nyota yako itasema. Sababu unaweza kuwa nyota yako hauna nyota. Unaweza ingia pale wakukatae na unakuwa mwisho wako kufika pale wakupoteze.
Wanaweza kukupoteza pia.
Wanaweza kukupoteza sababu umefika pale hauna nyota. Hauna nyota. Sababu mimi kuingizwa kwangu mimi ni tamaa yangu, mimi najutia.
Uliingiaje?
Mimi nakumbuka ilikuwa hapo Voi, yo rafiki yangu hapo Taveta.
Makanisa huwa hayawasumbui.
Hapana, sababu pia na makanisa yengi, sababu sitaki kuongea hapa sababu ndio.
Ni sawa, naelewa.
Nakuta pia kuna wale
Ambao ni wenzenu.
mapasta wengine ni wenzetu, na najua lazima wao ni wale wako na cheo, ni wale wazee wenye kuna kama Taveta kuna kanisa hiyo, siwezi itaja hapa, siwezi itaja sababu kwa usalama wangu mimi, sababu nitakuwa naambua naleta.
Ambao ni wenzenu. Usitaje.
Hapana.
So yeye sasa ako na cheo huko,
Lakini ndio hiyo sana sana, hata huwa tunafika na tunaenda sana sana kwa kanisa. Kama hutaki kuchoka sana, utoke Taveta paka Himo, unaingia hapo siku ya Ijumaa.
mnasaidiwa hapo.
Siku ya Ijumaa unaingia hapo siku ya Ijumaa.
Sasa nani anawahudumia
Pia kuna kiongozi pia kwenye pesa zao. Ni kanisa kubwa, kanisa kubwa, kanisa kubwa sana.
hapo hapo?
Kanisa kubwa sana, kanisa kubwa sana Taveta. Kanisa kubwa sana. Inajulikana sana, si ya kawaida.
Sasa ni lazima yeye pia anatoa sadaka.
Hiyo ni lazima, hauwezi kuwa pastor hivi hivi, una wafuasi wengi sana ukose.
Huwezi kuwa na watu wengi kama hawa ukose.
Hauwezi. Hiyo ni lazima, lazima mtu yule, lazima Lucifer lazima uko naye. Hii tunasema uko lazima Lucifer uko naye. Hiyo ni lazima, unatumikia Lucifer lazima hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaelewa kwa nini watu huwa wanasemanga yule pastor ako na nguvu za giza? Sababu watu wamezoea kutafuta nguvu za giza ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mfanikiwe safi. Mfanikiwe safi. Popote kuna maombi hamtaki.
Hapana. Kabisa.
Huyo mzee anayewapa nguvu ako na umri kama gani?
Ni mzee sana. Ni mzee sana hata
Hakufi. Hafi yeye.
hapo sijajua kabisa, sijajua sababu unajua kimimi yule mzee amepeana sana utajiri kwa vijana wengi sana Taveta. Watu wa Taveta sana. Mimi ningeomba tu sababu kuna wenzangu mimi naona hata mwaka watafika. Mwaka hawezi ufika na hata hawawezi umaliza. Sababu naomba unitoe kwa hizo shida, sababu mimi hata kama kupeleka crusade pale Taveta, kunipeleke crusade pale Taveta, wakaona ni mama kubadilisha maisha yangu, mama kumrudia Mwenyezi Mungu. Ushirikina una faida,
Ushirikina una faida.
hauna faida. Mwisho wa siku utaumia mwenyewe, utakula pesa, lakini mwisho wa siku kuna kitu tu atakuitisha na utakuwa hauna.
Ushirikina si wa bure.
Ushirikina si wa bure, na usidanganywe na mtu, ushirikina ni wa bure. Nawaambia madugu zangu, hata mnasikia sasa hapa, ushirikina si wa bure. Nawaambia ushirikina si wa bure, sababu mimi niliutaka, niliutamani kuanzia kitambo sana, sababu mimi nimelelewa na nyanya akiuza hii chang'aa hii.
Mama alienda wapi?
Mama alifariki
Baba,
pia yeye, baba pia yeye. Mimi niliachwa nilikuwa mdogo sana, sijawaona. Ndio. Sijawaona kabisa. Mimi nimelelewa na nyanya peke yake. Nyanya ndo najua ndo mama.
kutakuwa sawa.
Ndio.